Uchungu huchukua muda gani toka umeweza kuanza mpaka unakuja kujifungua mtoto wako? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Betha aliniuliza swali, anasema samahani dokta, je, ni muda gani uchungu huchukua kuanza kuuma mpaka kujifungua? Sasa basi, ili niweze kujibu swali hili inategemeana wewe ni mimba ya ngapi katika kipindi chako cha ujauzito. Kama ni mimba ya kwanza, kuna muda wake ambao uchungu unachukua mpaka mama anakuja kujifungua, ambao waga unakuwa mrefu kidogo kuliko mama ambaye ni mimba labda ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Kwa hiyo kwa mama ambaye mimba yake ni ya kwanza, mama huyu uchungu unaweza ukachukua masaa 16 mpaka masaa 18. Inategemeana. Kuna wengine inaweza kaenda masaa 14, lakini hautakiwi kuzidi masaa 18 au masaa 24. Kwa hiyo masaa 16 mpaka 18 ndio muda ambao ni standard kwa mama ambaye ni mimba yake ya kwanza. Lakini kwa mama ambaye ni mimba ya pili, ya tatu, ya nne, uchungu unaweza ukachukua masaa 8, masaa 10 mpaka masaa 12. Kwa hiyo unakuta karibia nusu ya masaa yanakuwa yamepungua kwa mama ambaye ni mimba ya pili, ya tatu, ya nne, kutegemeana. Wengine inaweza kazidi, na uchungu ukizidi hapo maana yake ni uchungu ambao unakuwa umezidi muda wake, ambao tunaita prolonged labor, ambao unaweza kuwa na matokeo mabaya sana kwa mtoto au kwa mama mwenyewe na kuleta baadhi ya changamoto. Na kuna vitu vinasababisha uchungu kuweza kuzidi muda wake. Sasa basi, tunajua kwamba uchungu umegawanyika katika hatua kubwa tatu au mpaka nne. Ambazo kikawaida tunajua kwamba kuna hatua kubwa tatu, lakini kuna hatua ya nne ambayo huwa tunaijumuisha mwishoni pale mama akishajifungua lile risala limoja, tokea mama aweze kutoa lile kondo lake la nyuma na zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto, ambao tulikuwa tunamwangalia baadhi ya vitu. Tukianza na hatua ya kwanza kabisa ambayo tunasema kwamba ni first stage ya uchungu, ambayo hii ni mara nyingi tunaangalia ufungukaji wa mlango wa uzazi. Mara nyingi tunaita ni cervical stage. Maana yake mlango wa uzazi unafunguka kutoka sentimita 1 mpaka sentimita 10 ili mtoto aweze kupita au kisha mtoto kuweze kupita na aweze kuzaliwa. Katika hatua hii kuna kuaga na kuna vipengele viwili au kuna hatua kubwa mbili. Hapa ni kipindi ambacho kama ni mimba ya kwanza, kwa mama ambaye ni mimba ya kwanza, mara nyingi hatua hii ya kwanza huwa inakuwa ni ndefu na inachukua muda mrefu. Mara nyingi inaweza ikachukua mpaka masaa 12. Japokuwa inaweza kawa chini hapo, lakini mara nyingi inaweza kawa wastani wa masaa 12. Kama ni mimba ya pili, ya tatu, ya nne, mara nyingi inaweza ikachukua masaa nusu ya yule mama ambaye ni mimba ya kwanza, kwa maana kwamba inakuwa inatumia masaa 6. Sasa unakuta kwamba hapa kwenye hatua ya kwanza kunakuwa na vipengele viwili, ambayo kuna kipengele cha kwanza ambapo tunaita latent phase, maanake uwezekano wa mlango kuweza kufunguka unakuwa unaenda taratibu, ambayo inaweza ikachukua muda mrefu kidogo, na mara nyingi mlango unafunguka kuanzia sentimita ya kwanza mpaka sentimita 4 au mpaka sentimita 5 hivi au chini ya sentimita 5. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ambayo sasa uchungu ambao unakuwa unaenda haraka na vile vile mama anapata maumivu makali na mlango unafunguka kwa haraka zaidi ukilinganisha na hichi kipengele cha kwanza ambayo ni latent phase, ambayo kitaalamu tunaita active phase. Hapa ni kwamba tunaanza kuhesabu endapo mlango wa uzazi umefunguka labda kuanzia sentimita 3 au 5 kwenda juu mpaka unapofika sentimita 10. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza huwa inakuwa na vipengele hivyo viwili, na mlango wa uzazi unafunguka kutoka sentimita 1 mpaka sentimita 10, ambayo inachukua masaa 12 kama mimba ya kwanza, masaa 6 kama ni mimba ya pili, ya tatu na kuendelea. Tukija kwenye hatua ya pili ambayo tunaita second stage, hapa inategemeana. Kwa mama ambaye ni mimba ya kwanza huwa inachukua masaa 2, kwa mama ambaye ni mimba labda ya pili, ya tatu, ya nne inaweza ikachukua nusu saa, lakini kwa mama ambaye ni mimba ya kwanza huwa inachukua masaa 2. Na hapa huwa kuna vipengele viwili ambapo mtoto anakuwa anashuka kwenye nyonga, lakini vile vile kuna kipindi ambacho mtoto anatakiwa kuweza kutoka. Kwa hiyo kunakuwa na vipengele viwili. Kwa hiyo kama nilivyosema, inaweza ikachukua masaa 2 kwenye mimba ya kwanza, lakini vile vile inaweza ikachukua nusu saa mpaka dakika 45 kama ni mimba ya pili, ya tatu na kuendelea, kipindi ambacho mtoto anatakiwa kutoka. Na hii mara nyingi inaanzia pale ambapo mlango umefunguka furu kabisa ambao ni sentimita 10 mpaka mtoto anapokuja kutoka. Kwa hiyo pale mlango ukishakuwa umefunguka, mtoto anapokuwa anatoka, anashuka, anatoka, hiyo ndo hatua ya pili. Lakini vile vile kuna hatua ya tatu ambayo sasa mtoto ameshazaliwa, na hapa huwa inajumuisha kwamba lile kondo la nyumba linatoka na zile kuta ambazo zilikuwa zinamzunguka mtoto zinatoka. Mara nyingi huwa inachukua wastani kama nusu saa hivi au ndani ya nusu saa kwa kina mama wote. Hiyo ni mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote ni ndani ya nusu saa. Na kama watakuwa wameweza kukusaidia kuhakikisha kwamba kondo linatoka na zile kuta zinatoka, basi wewe haizidi dakika 5.
Au ukizidi sana ni dakika 15. Kwa hiyo unakuta kondo lako limetoka na zile kuta zimeweza kutoka vizuri, labda kama ulikuwa umechanika kidogo unaweza ukashonwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hatua ya nne ambayo hii mara nyingi huwa tuijumuishi ni pale ambapo toka kondo lile la nyuma liweze kutoka na zile kuta ziweze kutoka ndani ya lisali moja, toka ziweze kutoka zile kondo au zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto au lile zalio linalozunguka mtoto ikijumuishwa na zile kuta, ambapo tulikuwa tunaangalia afya ya mama kwa kupima baadhi ya vipimo, kuangalia mapigo ya moyo ya mama kama kutakuwa na shida au damu nyingi zinatoka, lakini vile vile tunaangalia afya ya mtoto kama kulikuwa na changamoto wakati wa kuzaliwa, lakini vile vile hapa tunakuwa tunafanya observation au tunamsimamia mama na mtoto. Kwa hiyo ukijumuisha haya masaa yote tunakuta kwa mama ambaye ni mimba ya kwanza inafika mpaka masaa 14, 15, 16, hayatakiwi kuzidi masaa 18. Lakini vile vile kwa mama ambaye ni mimba labda ya pili, ya tatu, ya nne, uchungu wake unachukua muda mfupi zaidi. Kwa hiyo unakuta ni masaa labda 10, masaa 8, masaa mpaka 12 inakuwa imefika mwisho. Ikizidi hapo maana yake uchungu ndio umepitiliza muda wake na ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba unapatiwa hatua nyingine. Aidha unaweza kupatia dawa ya uchungu kama una vigezo, au unaweza kupeleka kufanyia upasuaji kama kuna kitu kinasababisha kwamba uchungu wako usiende kwa wakati, au wakati mwingine unaweza kaishia kuwa na uchungu ambao ni pingamizi ambao unaweza kuwa na madhara makubwa. Kwa mwisho wa siku unakuta daktari anakuambia kwamba inabidi ufanyie upasuaji, aidha mtoto amechoka au uchungu hauwezi kwenda, labda kuna shida ambayo imetokea, na mwisho wa siku huwezi kujifungua kawaida. Kwa hivyo kwa ufupi tu tuna hatua kubwa nne ambazo tumesema kwamba kama nilivyosema mara kwanza, hatua kubwa ziko tatu, lakini huwa tunajumuisha na ile baada ya kondo kuweza kutoka. Hatua ya kwanza huwa inachukua masaa 12 kwa mama ambaye ni mimba ya kwanza, lakini kwa mama ambaye ni mimba ya pili, ya tatu na kuendelea huwa inachukua masaa 6. Hatua ya pili yenyewe inachukua masaa 2 kwa mama ambaye ni mimba yake ya kwanza, nusu saa kwa mama ambaye anakuwa labda ni mimba yake ya pili, ya tatu na kuendelea. Na mara nyingi hapa ni pale ambapo mlango umefunguka kabisa sentimita 10 na mtoto anatoka, anashuka kwenye nyonga, lakini mwisho wa siku anatoka. Hiyo ndio hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kwamba mlango wa uzazi unakuwa unafunguka kutoka kwenye sentimita 1 mpaka sentimita 10 ili kuweza kupitisha mtoto. Lakini hatua ya tatu ni hatua ambayo kondo na zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto zinatakiwa kuweza kutoka, ambayo huwaga inakuwa ni wastani wa nusu saa kwa kila mama, lakini kama watakusaidia mara nyingi inachukua dakika 5 mpaka 10 na haizidi dakika 15. Hatua ya nne ni ile lisaa la kwanza tokea kondo na kuta ambazo zinamzunguka mtoto ziweze kutoka. Mama anakuwa anachunguzwa, anaangalia vizuri kama kutakuwa na hatari yoyote itaweza kutokea au kutakuwa na shida itakayotokea kawaida. Kama ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Sasa basi, kwa kina mama ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza au inawezekana ni mimba mara ya pili au ya tatu, wao kuna dalili ambazo zinaweza zikaashiria kwamba uchungu wako utakuja labda wiki 2 zijazo au wiki 1 ijayo au wiki 3 zijazo. Hizo dalili ni zipi? Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video, ni dalili zipi au viashiria vipi ambavyo vinaashiria kwamba uchungu ambao ni halisia utakuja wiki 2 zijazo, endapo kama ni mimba ya kwanza au mimba yako labda ndio kwa mara ya kwanza unaweza kuweza kujifungua. Lakini kwa mimba ambayo ni ya pili, ya tatu, kuwaga inachukua masaa. Kuna dalili ambazo unazipata zinaashiria kwamba wewe unaweza kuja kupata uchungu ambao ni halisia na utakuweza kuja kujifungua. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.